Gentlemen, hit them up with this one.
Ni mwezi April mwaka 2022 tarehe 25 kutokea nchini Kenya, msanii Bahati akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumatatu alionyesha kutokufurahishwa na kitendo cha chama cha JUBILEE kwa nchini Kenya kudai kuwa hana sifa za kuwa mgombea kupitia chama hicho katika eneo la Mathare, eneo ambalo ndiko alikozaliwa na kukulia, ni eneo alikotokea msanii huyo. Msanii Bahati wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuitoa taarifa hiyo, wakati hapo mwanzo tayari ilikuwa imekwisha kuthibitishwa kwamba ameidhinishwa ya kuwa atagombea Mathare kupitia JUBILEE na kuwa kwa wakati huo tayari alikuwa amekwisha kufanya maamuzi mengine ya kumuondosha katika nafasi hiyo. Sasa akamwomba Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuingilia kati katika suala hili, kwani vijana wanapaswa kupewa nafasi za uongozi kama hivi ambavyo yeye amejaribu na kutaka kufanya kabisa. Tangu kipindi hicho, yani mwezi April mwishoni, hazikutoka taarifa za moja kwa moja ni nini ambacho kimeweza kuendelea, lakini hii leo msanii Bahati amefanya press conference na waandishi wa habari huko nchini Kenya na kuthibitisha kwamba kupitia chama cha JUBILEE ameidhinishwa rasmi na chama hicho kuwa atagombea kupitia chama hicho eneo la Mathare. So hii ni taarifa positive kwa wakazi wa Mathare ambao wamekuwa wakimsupport msanii huyu, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki huyu ambao wamekuwa wakimsupport katika career yake kama star, na kwa sasa anataka kuingia bungeni na kuwaletea maendeleo watu wa Mathare. Kutokana na taarifa hii positive kwa Bahati, mkewe Diana Marua kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti picha hizi tatu zikimuonesha Bahati akiwa anazungumza na waandishi wa habari, lakini pia akiwa na viongozi mbalimbali wa chama cha JUBILEE ambao walikuwa pamoja naye kipindi ambacho anamuidhinisha rasmi. Akasindikiza na caption isemayo kwamba shetani anaweza kuchelewesha tu process, lakini hawezi kuzizuia baraka ama neema za mtu ambazo tayari Mwenyezi Mungu amekwisha kuziandika. Ushindi upo juu yetu kupitia Yesu na hajawahi kutuangusha. Huu ni ushindi mkubwa sana kwa vijana wa Kenya na eneo la Mathare. Asante Rais wa awamu ya tano Raila Amolo Odinga kwa kutupatia nafasi hii na nafasi ya kuwakilisha vijana katika siasa mwezi Agosti mwaka huu 2022. Wacha safari ianze. Hapa amemtaja Raila Amolo kama tayari ni rais, lakini ufahamu tu ndiye ambaye pia atagombea kupitia chama cha JUBILEE kwenye uchaguzi ambao unategemewa kufanyika mwaka huu. So kwa sasa tunachosubiri kuona ni kile ambacho atakifanya msanii Bahati kama atapita kupitia chama cha JUBILEE, lakini pia wananchi wa Mathare kumpatia nafasi kuingia bungeni na kwa sasa kuwa na vyeo viwili ukiachana na usanii, pia upande wa siasa kama mbunge. Hii hapa ni SNS Mini.